Yes, PichaLinaanza ni simulizi ya North Korea, familia ya Kim Jong Un ambayo ndio inaiongoza ile nchi. Na nikwambie tu kwamba wao hawaitambui kama North Korea ama Korea Kaskazini, wanatambua kwamba ni Jamhuri ya Korea, na wanaamini Korea Kusini ni kosa ambalo siku moja inabidi lirekebishwe na wawe Korea moja. Huku upande wa chini pia wanaamini kwamba North Korea ni sehemu ambayo wananchi wanateseka, hakuna demokrasia. Kwa hiyo ni nchi ambayo inahesabika kama ni nchi iliyotengwa zaidi duniani. Je, unafahamu kwamba familia ya Kim sio tu kwamba inaonekana kama ni viongozi wa nchi hiyo, bali wanaonekana ni kama miungu wa nchi hiyo, kwa sababu ukiwa ndani ya Korea huruhusiwi kusambaza dini yoyote, kuzungumzia dini yoyote, kuuza kitabu cha dini yoyote, kwa sababu wao wanamwabudu kiongozi wao, wanaiabudu nchi yao, wanaabudu ardhi ya Korea. So kuna stori zilizuka kwamba amefariki Kim Jong Un wakati corona inaanza, na hizo stori ziliibua mjadala wa je, nini kitaendelea, kwa sababu wanaona ni kama bomu ambalo lipo pale. Ndio maana leo tupo na msimuliaji wetu Abdallah Ambua. Nini kilitokea?
Kilichotokea ni kwamba media za kimataifa hasa za Marekani zilianza kusema, "E jamaa, Korea kafiwa." Na Korea naye anasema msimsikilize huyu bwege. Marekani na media zake wanajibu kafiwa, kafiwa huyo, na ndio picha likaanza. Kuna sherehe muhimu sana ya kijeshi Korea Kaskazini inaitwa Siku ya Jeshi, ambayo ilipofanyika Kim Jong Un hakuonekana. Ilikuwa wakati korona imepamba moto. Wiki kadhaa nyuma, April 11, 2020, zilisambaa picha za Uncle Kiduku, Kim Jong Un akipanga mikakati na jopo lake kuhusu korona, akisema wapo vizuri na salama. Siku nne baadaye pati inaanza kufanyika, blaza haonekani kwenye matukio muhimu. Mbali na hiyo ya jeshi, Kim pia hakuonekana kwenye sherehe ya jua ambayo hufanyika kumwenzi babu yake muasisi wa taifa hilo Kim Il Sung. Ni matukio ambayo piga ua hawezi kukosa kwa sababu yoyote ndogo. Watu wakahisi blaza kavuta, kumbe anawasubiri kimeja kunta. Do, kila mtu atakufa anyway. Lakini historia ya tetesi za kufariki kwa Uncle Kiduku Kim Jong Un ziliibua mjadala wa vipi kama, kwa kitaalam what if. Korea Kaskazini, ukifuatilia uhalisia wa maisha yao, ni taifa lililotengwa zaidi duniani. Watu wake hawajui hata chembe juu ya kinachoendelea nje ya walipo. Hata wale wanaotoroka na kufanikiwa kufika kwa jirani zao Korea Kusini hujikuta wakishindwa kuendana na vitu vingi na wenzao. So tetesi za kufariki kwa Kim Jong Un zilileta maswali ya je, nini kitatokea? Tukikata long story short ni kwamba kuna mawili: kubaki pengo la kiongozi wa Korea kuingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, kisha nchi za nje kuingilia, au pili, tutasikia kwa mara ya kwanza mwanamke akiongoza nchi inayotajwa ni ya kidikteta zaidi duniani. PichaLinaanza steering Shishi Trump.
PichaLinaendelea.
North Korea imeongozwa miaka yote na familia moja. So story ya nchi ni story ya familia. Ukiielewa familia, umeielewa nchi. Humu ndani kuna mapenzi, visa, tabia binafsi, kudamshi na mengineyo. Ile story ya Ngoswe penzi kitovu cha uzembe ipo humu pia. Sijui kama mnakumbuka Family Tree enzi za shule, lakini ndicho kinachofanyika hapa. Kwanza unafaa ujue Kim ni jina la ukoo na sio jina la kwanza. Yani Kim Jong Un tukiconvert kwa huku kwetu tungesema Jong Un Kim, lakini utamaduni wa Korea Kaskazini majina ya ukoo huwa yanaanza mwanzo. In case you don't know, now you know why. Ukichunguza majina yao yote yanaanza na Kim, means hilo ndio jina la familia ambayo imetawala ile nchi miaka yote, wanaita Kim Dynasty. So hiyo Kim Dynasty inaanza kitambo, ilikuwa na mwamba wa kuitwa Kim Bo-yon. Hiyo sio juzi kati, ni long time kweli kweli, mwaka 1871 mpaka 1955. Huyu mzee aliishi kwenye kijiji kimoja karibu na ulipo mji mkuu wa sasa Pyongyang. So mzee akadamsh na bebe ya Kikorea akapata mtoto wa kiume wakamwita Kim Yong Jik. Swali, mama yake huyu jamani nani? Joh Makini anakuambia tupo kwenye nchi ya uchunguzi unaoendelea. Kifupi, mazaa yake hajulikani, hatajwi kwenye historia. Kwanza uelewe, Korea Kaskazini sio nchi inayoishi kwenye mfumo wa kawaida wa usawa. Mwanamke hapewi sana nafasi kihivyo, so usishangae kuona hii family tree ya Kim inayumba upande mmoja. So huyu Kim Yong Jik alipokuwa kijana rijali, mwili una mahitaji yake, na akicheki mtaani bebes Kali za kutosha, wanaita piskali, au sio? Mara akamwona binti fulani mtamu, fantabulous, yes, kutoka ukoo wa mzee Kang, anaitwa Kang Pang-song. Hawa ndo walimzaa Kim Il Sung ambaye anatajwa kama muasisi ama baba wa taifa la North Korea. Sasa hapa bwana, inabidi ushikilie vizuri akili yako, maana mambo ndo yanaenda kuwa mengi, eh? Watoto wa mjini wanakwambia mambo yasiwe mengi, ila hapa sasa sisi ndo tunaenda kuyaanza.
Picha linaendelea.
Wengi tukimwangalia Blaza Kim tunamuonaga kama hana ndugu, hana yoyote, na ndugu wachache alionao kawatungua na makombora. Lakini kimsingi ana babu tena wawili. Babu yake mmoja ndo Kambarage Nyerere wao na mwingine anaitwa Kim Yong Ju, na yupo hadi leo akiwa na miaka 100 hivi. Alizaliwa mwaka 1920. Kwa lugha rahisi ni kwamba hii familia haikuwa chochote kabla, ilipewa shavu kuanzia kwa babu yao, na ilitokea wakati Urusi walipoanza kutawala upande wa kaskazini, wakati Korea ilipojitenga zikawa mbili. So babu wawili wa juu walikuwa wa kawaida tu, cause Korea ilikuwa koloni la Japani, hakukuwa na North na South Korea. Sasa zilitokeaje hizi Korea mbili? So mwaka 1945 ndo vita ya pili vya dunia vilikuwa vimeisha na Japani ilikuwa inashikilia Korea nzima. Ikaambiwa na Marekani, achia ngazi mzee. Ikasema siachi. Wakaambiwa tena, oya mzee baba, kausha. Japani akakaza, ndo ikatokea ile story ya mabomu ya nyuklia yaliyodondoshwa na Marekani, Hiroshima na Nagasaki. Japani ikasanda. So baada ya Japani kupigwa parachichi mbili za nyuklia, ndo wakanyooshaga mikono juu mwendo wa mateka, na World War II ikaisha. Japani wakaondoka Korea, na maana ya kusarenda ni kwamba unasaini mkataba kwamba ijame, nimeamua kwa hiari yangu kuachia koloni la Korea lote. Mwisho unasaini palipoandika sign here, eh? Stori ya Korea ilivyogawanyika ni ndefu, lakini wahusika ni Marekani iliyokuwa na ushawishi upande wa kusini na Urusi ambayo ipo kaskazini. Muda wote ambao Marekani na Urusi wanang'ang'ania Korea iongozwe kwa mfumo wa kibepari ama kikomunisti wanavyotaka Urusi, wananchi wa Korea waliishi kama wamoja na hawakuwahi kugawanyika mpaka siku babu yake huyu Kim Jong Un ambaye alikuwa kiongozi wa upande wa kaskazini alipoamua kuvamia upande wa kusini ili iwe nchi moja chini ya mfumo wa Russia, ndo ikazaa kujengwa kwa mpaka mzito kati yao unaoitwa DMZ. Tutaujadili siku nyingine, eh? Leo tunazungumzia siri za familia ya Kim. So kifupi hapo ndo familia ya Kim iliingia madarakani kupitia Urusi ambao walimfadhili Kim Il Sung upande wa kaskazini mwaka 1948 akakabidhiwa nchi. Ghafla akageuka mbogo, akawa hapokei simu za wadau na data amezima, yani dikteta. Alikaa madarakani kwa miaka 46 na ushee, mwisho akaachia ngazi mwaka 94. Akamwachia kijiti mwanaye mkubwa wa kiume anaitwa Kim Jong Il ambaye ndiye dingi yake na huyu Ankal Kiduku huyu Kim Jong Un. Ndugu mwingine wa Kim ni shangazi yake ambaye wengi hatumjui, ila huyu mwanamke aliumizwa, anaitwa Kim Yong Hui ambaye ni shangazi yake Ankal Kiduku, yani dada wa baba yake. Huyu shangazi yupo hai, lakini ana stori yake weird na Kim kwa sababu mumewe ndio yule tulimsikiaga kwamba alikamatwa na kusulubiwa na Kim Jong Un eti baada ya kuleta usnitch wa kupindua nchi. Da, so hakuwa mjomba wake direct, ila alikuwa ni mume wa shangazi. Shangazi ni mzee kwa sasa, hawezi kurithi madaraka. North Korea ni moja ya nchi ngumu kupata taarifa kinachoendelea baada ya tukio kama hilo la kumtungua kiburudisho cha anti, but haihitaji CIA kutuambia. Kiduku na shangazi yake hawasalimiani hapo walipo. No. So situation ndo ipo hivyo, yeye na shangazi, lakini shangazi yupo. Sasa mshua wake Uncle Kiduku alikuwa na udhaifu upande wa wanawake. Sijui kama niko sawa kusema udhaifu, eh? Nadhani tuseme mzee wetu damu ilikuwa inachemka na mahitaji ya mwili kuongezeka. Alikuwa na wake wawili official, yani wale wa mihuri kabisa, alafu ongeza na mahawara watatu. Idadi kamili ya watoto haijulikani, maana alikuwa na tabia ya Kiafrika, zela totos. Wengi hushangaa kwamba Kim Jong Un sio mtoto wa kwanza kwenye familia. Ilikuwaje akapewa shavu? Dandanda. Picha linaendelea.
Picha linaendelea.
Kim Kiduku ana ndugu zake wa mama tofauti na wa kuzaliwa nao. Kuna dada yake Kiduku anaitwa Kim Sol Sang, kwa sasa ni mama wa 1974.
ambaye ni mtoto wa mke wa pili wa baba yake Kiduku. Alipata mashavu kadhaa ya uongozi enzi za baba yake akiwa rais, lakini tangu ndugu yake wa mama mwingine Kim Jong Un aingie, nafasi yake haijulikani. Ndugu yake mwingine wa baba mmoja mama tofauti ni Kim Jong Nam ambaye ndiyo mkubwa kwao. Alizaliwa 1971, lakini ni mtoto wa hawara mmoja wa baba yake kati ya wale official michepuko mitatu. Kuna kipindi walikuwa wanadhaniwa angeachiwa kijiti na baba yake. Nini kilitokea? Alijisnitch mwenyewe mwaka 2001 alipokamatwa Japani akifanya ujinga alioufanya Ronaldinho juzi, eti wa kutumia passport feki kusafiria. Da, kwa maelezo yake alikuwa anataka kwenda kudamshi kidogo Disneyland. Inasemekana baada ya hapo aliondoka kwenye listi ya watoto pendwa wa baba. Alifanya wa ujinga 2001 mpaka 2011, mdogo wake akapewa shavu, mpaka leo ni kiongozi wa Korea. Mdogo wake akiwa kiongozi wa nchi mwaka 2017, Jong Nam ama mzee wa Totos na fake passport aliuawa nchini Malaysia, tena airport kweupe na cameras kibao. Nitaeleza baadaye alikufaje. So huyu hayuko nasi, hatuwezi kumhesabu kama atarithi, eh? Utajiuliza, Kim Kiduku ni wa mama yupi kati ya wake official wawili wa baba yake? Jibu ni kwamba Kim Jong Un anayeongoza Korea Kaskazini kwa sasa ni mtoto wa mmoja wa wale mahawara wa baba yake, yani hatoki kwa wale wake official. Kim Jong Un anayeongoza Korea Kaskazini kwa sasa ni mtoto wa mmoja wa wale mahawara wa baba yake, yani hatoki kwa wale wake official.
Picha linaendelea.
Then kuna ndugu yake mwingine wa kiume anaitwa Kim Jong Chul. Alizaliwa 1981. Kifupi huyu bwana wameshare mama na Uncle Kiduku. Kazaliwa 81 wakati Blaza Kiduku kazaliwa 83. Baba yake hakumpenda sababu ana sura na mambo za kidemdem wakati ni mwanaume. Yani anaonekana kama delicious delicious fulani hivi. So Kim Kiduku ni mtoto wa official mchepuko wa aliyekuwa rais. Mtoto halali ndo yule mmoja wa kike ambaye hajulikani ana nafasi gani kwa sasa. Baada ya kujua kwamba inabidi mtoto wa mchepuko ndo the next, ikabidi propaganda zikafanyika za kumsafisha Mama Kim, wakisema alikuwa mmoja wa michepuko, lakini alikuwa mwema, mtiifu, mwadilifu na mwaminifu kwa kiongozi wao mkuu. Walimsifia kwa mengi, hawakusema kuhusu uno lilomdatisha mzee. Hashtag uno la mchepuko la mzaa rais. Hatari sana hii.
Picha linaendelea.
So Kim Jong Un ana kaka yake aliyemfuata, lakini mshikaji hakuwa anapendwa na baba yake, na moja ya sababu ni huo muonekano wake wa kidemdem. Mzee wake aliona dogo mieusho, alafu ndo hivyo ni mrembo, badala ya kuogopesha wananchi atawatamanisha. Akapigwa chini, akapewa ankali kidogo. Kifupi, kuna zile option mbili nilikutajia mwanzo, zinasemwa sana na wachambuzi endapo kweli Kim Jong Un amefariki. Moja ilikuwa kutokea pengo la kiuongozi na jeshi ndo kila kitu kule. So wachambuzi wa hizi mambo wanasema mkwaruzano wa nani atawale unaweza kuibua vita wenyewe kwa wenyewe, ambayo itasababisha kuingiliwa kirahisi na nguvu kutoka nje, na mwisho atatakiwa kukaa kiongozi wa kidemokrasia. Na hapa ndipo Kim Jong Chul anaonekana kutajwa sana kwamba atatumika kama kibaraka wa wakubwa wa kushuhudia enzi mpya za North Korea. Jamaa anapenda bata na kwenye kumbi kibao za starehe Uingereza anatimba, na ameshakoswakoswa kuuawa mara kadhaa. Unahisi nani anamlinda? North Korea inatajwa kuwa moja ya nchi zenye wauaji noma duniani. Moja ya sifa zao ukimwona huwezi kumfikiria kimuonekano, na sometimes ni watu ambao wapo completely nje ya dunia unayoijua, so ukiwakamata hata hawajali. Wale waliokamatwa kwa kumuua Kim Jong Nam Malaysia walishaachiwa. Mbali na hao wote, story ipo kwa huyu bidada Kim Yo Jong ambaye amezaliwa 1988, ambaye ni mdogo wake Kim wa kike. Huyu ndiye hasa anayetazamiwa kwa asilimia kubwa kushika madaraka, aidha kama kiongozi mkuu wa nchi au atakayekuwa kwa muda hadi mtoto wa kaka yake akue awe mkubwa. Blaza Kim Kiduku ana binti yake anaitwa Kim Ju Ae, lakini bado mdogo, alizaliwa 2012. Kim Jong Un alisoma Switzerland almost maisha yake yote ya shule. Baadaye alirudi na kwenda shule ya kijeshi pale pale nyumbani, hivyo yuko na exposure ya maisha ya nje ya North Korea. Pia yuko na experience ya maisha ya ndani. Kifupi, watu wenye quality aina yake North Korea ni wachache mno waliofanikiwa kuona tofauti ya nje na ndani ya Korea kwa muda mrefu. Also ni mume wa mwanamke mmoja na watoto kama wanne hivi. Iko hivi, Katikati ya Kim Jong Un na kaka zake wawili wana dada yao aitwaye Kim Yo Jong. Huyu msichana wa miaka 32 ndo anaangaliwa kuwa mrithi wa Kim Jong Un. Walianza kuwa close baada ya kupelekwa Switzerland kusoma boarding pamoja. Baada ya hapo walirudi wote nyumbani na wote kupewa mafunzo ya kijeshi Korea Kaskazini. Huyu dada pia amesomea computer science na kwa sasa ni naibu waziri wa propaganda, yani Vice Director of Propaganda in the Agitation Department. Inasemekana Kim Jong Un anampenda na kumwamini sana dada yake, na ndio yuko nyuma ya michongo kibao ya maendeleo na kumpatia Kim Jong Un image nzuri kwa taifa lake. Lakini huko nyuma hakuwahi kutajwa sana. Alionekana kwa mara ya kwanza kwenye msiba wa baba yao akiwa so much in control, yani akielekeza na kuweka mambo sawa. Baadaye siku hiyo akatangazwa kama mtu muhimu kwenye serikali ya Kim Jong Un.
이와 함께 1만 5천 킬로미터 사정권 안에 임의의 전략적 대상들을 정확히 타격 소멸하는 명중률을 더욱 제고하여 핵선제 및 보복 타격 능력을 고도화할 때 대한 목표가 제시되었습니다.
Akapelekwa kwenye Department ya Defense na kupewa cheo kama escort wa Kim Jong Un atakapokuwa nje ya North Korea. Hivyo safari zote za Kim Jong Un, huyu dada yupo kama advisor na anayaseti michongo ikae sawa. Inasemekana eti yeye ndo alikuwa nyuma ya mpango wa kumlebo na kumbrand Kim Jong Un kama the man of the people, mtu wa watu, kucontrol na kuelekeza media zote namna ya kumtangaza rais wa nchi. Haya maneno aliyasema mmoja ya waasi wa Korea Kaskazini. Pia akasema huyu dada ndio kichwa nyuma ya serikali ya Kim. Mwaka 2014 pia inasemekana alipewa aongoze nchi baada ya Kim kwenda kutibiwa tatizo la kiafya. Huyu dada aliongoza nchi mpaka kaka yake alipopona na kurejea kazini. Mara nyingi yuko nje ya Korea Kaskazini kumwakilisha kaka yake kwenye mikutano mbalimbali ya kimataifa. Mwaka 2018 alikaa na Mike Pence, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, na rais wa Korea Kusini Moon wakishuhudia mashindano ya Olympics. Hashtag connection. Hivyo.
Picha linaendelea.
Kabla ya hapo alishahudhuria mkutano wa amani huko South Korea akiwa ni official convoy from the president. Yani anapata treatment za hadhi ya rais. Akawa kiongozi wa kwanza kutoka North Korea kukanyaga South Korea toka kipindi cha vita. Cheo alichonacho kinamfanya awe mwanamke wa pili kuwa na cheo kikubwa North Korea, ukiachana na anti yake ambaye ni kama mentor wa Kim Jong Un. Wachambuzi wanaojua siasa za North Korea wanasema mpango wa Kim Jong Un ulikuwa kumwacha huyu bishosti kama mrithi wake, na ndo maana akaanza kumwandaa na kumpandisha taratibu. Anajua michezo ya sera za nje kuliko yoyote North Korea. Wanasema Kim Jong Un anaamini kwenye uwezo wa dogo lake kutokana na maisha yao kuwa sawasawa sana. So Kim Kiduku anampenda sana mdogo wake na ameshampa nafasi nyingi, na huyu dada amezitendea haki. Na kwa hali ilivyo sasa inatabiriwa huyu ndo rais ajaye wa Korea Kaskazini na mrithi wa Kim Jong Un. Kim Yo Jong ni mke wa Chao Sai na mama wa mtoto mmoja. Kifupi, mambo yakienda sawa, bwana Chao anakuwa first lady gentleman. Hashtag Afco.
Picha linaendelea.
Bidada alizaliwa Pyongyang, mji mkuu North Korea, na kusoma Switzerland. Baadaye akajiunga na mafunzo ya kijeshi North Korea. Ndani ya nchi yake anatajwa kuleta mabadiliko makubwa kulinganisha na waliopita. Fun fact, Kim Jong Un ni rais pekee wa North Korea kuoa mke mmoja tu na kuambatana na mkewe kila sehemu. Kim hana official hawara wala mchepuko, watoto wake wote wamezaa na mke huyo mmoja tu. Labda aliumizwa na maisha ya mama yake kuwa hawara wa mtu, au mdogo wake ndo kamuweka sawa. Baba yake Kim Jong Un, mzee Kim Jong Il, alikuwa na mke pamoja na consults wawili mpaka watatu. Walifahamika kama mahawara wa mfalme, yani official, achana na michepuko mingine. All in all, story ndo iko hivi. I hope nimefungua baadhi ya sehemu, nimejitahidi kuelezea kiurahisi nilivyoweza, maana iko very complicated story na watu wenyewe ndo do. From now on ukisikia breaking news kutoka North Korea, nadhani utakuwa na picha ya kinachoendelea kilipoanzia. Kumiliki nyuklia ndio kinachowafanya wabakie madarakani, kwa sababu kuwaondoa kinguvu ya kijeshi kunamaanisha vita ya nyuklia ambayo hakuna binadamu ama mataifa jirani yanaweza kukubali hilo.
North Korea best not make any more threats to the United States. And as I said, they will be met with fire Fury and frankly power, the likes of which this world has never seen before.
Hii ni madini.com. Picha limeanza na picha limeisha hivi kutoka North Korea.